Kijana au rais wa Urusi, kutokana na upepo wake unavyokwenda na alivyokuwa na msimamo madhubuti kukataa utamaduni wa wao, kama alivyosema Jacob Zuma wakati anaongeza mke. Walitokea watu wa imani fulani wakamshambulia, akastaajabu akasema, nashangaa watu wanavuruga na kuponda utamaduni mwingine kwa sababu tu umekataa utamaduni wao. Sasa kuna baadhi ya watu huwa anajitambulisha kuwa ameelimika kwa sababu ya kuiga utamaduni wa watu wengine. Sasa ukionekana unashabikia karanga, unakula kwa wakati, unaonekana umeelimika, kumbe ni zuzu tu, ni mtu ambaye ni hafifu sana, uwezo wake ni hafifu kwa sababu hajui nini anafanya. Kuna dada yangu mmoja pale Arusha, nimetuma kwenye Facebook, mguu umeoza. Sasa alikuwa na changamoto. Kumbuka nukta yangu ni moja, nukta yangu ni kuchambua kauli ya mzee. Najaribu kusherehesha ili unielewe zaidi, lakini nachotaka kukiongea ni yale madhara ya kutokuwa na kauli, kwa kutojiamini, kwa kutegemea mambo mengine. Kama alivyosema kiongozi huyo, anastaajabu watu hawapigi vita kuona mwanaume na mwanaume wanaoana, lakini watapiga vita mwanaume kuongeza mke mwingine. Lakini kwa sababu gani? Inawezekana ni ile laana ambayo bado inaendelea kuwatafuna wa Afrika, na ni jambo la maana sana, ni ukweli ulio wazi kabisa. Sasa katika mtu akishakuwa virus haonekani, mzee wangu, ni mashine imesetiwa hivyo iweze kufikia hapo. Itakuja lugha zero, haonekani kabisa. Sasa kama hawaonekani, wamejificha wapi? Ndio tunakuja kauli alionambia yule waziri kuwa wataalamu wanasema umevaa gamba. Nikamwambia huku ni kupiga ramli, unaweza kunithibitishia ni gamba la aina gani au ni kipimo kipi kinachoonyesha gamba walovaa virus? Usiku ukaingia, badala ya saa 4 ikawa jibu halipatikani mpaka saa 9 tulivyofunga kikao. Ni kipimo gani kinachothibitisha kuwa virus wamekoroma au wamelala? Kama wamelala umeona, au kuna mashine imethibitisha kuwa virus hawa wamelala. Mashine hizi zimetengenezwa kimitego, ndio maana ugonjwa mmoja una aina ya vipimo takriban 14. Ugonjwa mmoja vipimo zaidi ya 14, na umetupa kingine tena. Sasa ni mapenzi ya mgonjwa, unachagua kipimo kipi? Ukiwa na mihemko utaenda kununua kipimo cha 3000 ambacho kinaonyesha infection yoyote ile. Sasa unaweza ukahangaika na HIV kumbe wewe una infection. Lakini kwa sababu hujitambui, huna desturi ya kutambua unachofanya, unapoteza mwelekeo. Unaendelea kula vitu ambavyo vinaathiri mwili wako. Baadaye yule aliyekuwa anakupigia simu uendelee kula hawezi kukutibu na anataka ulipie. Dada huyu mimi naingia gharama ya kumtibu bure, lakini kaathirika na karanga. Tunatengeneza, tuna namna gani ya kuondoa ule mguu uliooza? Make mguu wake wote ni madoti yote, umevimba na umekuwa makubwa. Aliponipigia tu nikamwambia unakula karanga. Akasema kaka ni kweli. Nikamwambia usitafuti mchawi, kazungumze na wanakupa karanga, tuone namna gani watakusaidia. Wamekosa jawabu, karudi kwa Msigwa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni nini? Nimalize mazungumzo yangu leo, singependa kuongea sana, muda nao sio rafiki sana kutokana na nafasi niliyoipata leo. Mbadala ambao sisi tumeuleta na tunaamini